Hii ni Kayuni TV na hii ni taarifa kutokea mkoani Songwe. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuandaa taarifa hii, na mimi ni Nyangeta Simfukwe. Chama cha Mapinduzi CCM mkoa wa Songwe chini ya mwenyekiti Ladiolo Mwampashi kimeagiza viongozi wa chama hicho wilaya ya Momba kuandaa ziara maalum ya ukaguzi wa mradi wa kituo cha afya Kapele ambacho kimeonekana kuwa na mapungufu ya kiutendaji. Hayo yamejiri wakati wa mkutano mkuu wa halmashauri kuu ya chama hicho cha Mapinduzi CCM katika kata ya Ndalambo uliohusianisha kata sita za jimbo la Momba.
Diwani tusaidie kwa maelezo zaidi. Diwani wa kata hiyo.
Ni kweli kililetewa vifaa vingi ambavyo hawakwenda katika mahesabu. Kwanza niseme ile kituo cha afya kilianza kujengwa ambapo tulikuwa bado sisi hatujaingia madarakani. Kwa hiyo tumekuja kuingia na ndipo ujenzi umeanza, lakini vifaa vilikuja vingi mno ambavyo viliingizwa mle ndani. Na vile vifaa vilivyokuwa baadaye vilitoka, vile vifaa vikaenda kata Mpulwe. Baadaye ndipo ufuatiliaji ulianza kufuatiliwa na vifaa vile vikabadilishwa kuwa fedha na fedha isharudi.
Ya siasa mkoa, nikuagize mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Momba, naomba utupangie ziara maalum katika kituo hicho tu katika kata hiyo, kamati yangu ikakione, na katika ziara hiyo nitaomba DMO, mkurugenzi wawepo ili tuweze kujiona, kwa sababu nadhani kuna tatizo katika kituo hicho juu ya vifaa vikapelekwa vikachukuliwa, vingine vikabadilishwa fedha. Hapana, yeye haikubaliki. Kituo kilitakiwa kiwe kimekamilika kwa milioni 500. Sasa kwa sarakasi hizi nadhani kuna jambo hili. Na kuomba sana mwenyekiti, ikupendeza, ikiwezekana isizidi mwezi wa 4, kama tuende katika kituo, kamati yangu ya siasa, tuende katika kituo hicho tu tukaone. Mimi Kapele sijawahi kufika, nadhani Mneka amefika, nadhani ni sehemu pembezoni sana. Ni vizuri tukafika tukaione kituo hicho, tuone kinafananaje, na kama tutakuta kwa kweli kuna ubadhirifu aliyajua waziwazi, itabidi tuagize wenzetu wa TAKUKURU, mbunge labda tujaribu kutujibia, tusaidie.
Mwenyekiti, kwa kuongezea tu kwa ufafanuzi, ili kukuongezea pia uelewa na maarifa utakapokuwa unaenda kwenye kituo cha afya cha Kapele. Nikiri uwazi kabisa kwamba kituo cha afya cha Kapele kimepelekewa pesa nyingi sana sana na serikali ya Chama cha Mapinduzi. Kwa dhati ya moyo wangu nikiri, na mimi nimeshawahi kutia mashaka na namna ambavyo pesa zimetumika. Nikiwarejesha nyuma kidogo, kituo kilipopangiwa pesa milioni 400 kimeshawahi kuleta migogoro mingi mingi mingi. Alichoongea mjumbe yuko sahihi. Ilifika mpaka hatua kuna watu waliwekwa ndani kwa ajili ya pesa hizo milioni 400 kwa historia. Niliposhika madaraka mwaka 2020, mimi niliona sipaswi kufufua makaburi kwa sababu serikali ilikuwepo na walichukua taratibu ambazo wao waliona zinafaa. Mimi niliona nianzie pale. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimeshawahi kumleta naibu katibu mkuu kutoka TAMISEMI aje atembelee kile kituo kwa maombi maalum, na pesa zikaongezwa nje ya milioni 400, zikaongezwa pesa nyingi. Ni admit ni kweli kituo kinatoa huduma, wananchi wanapata huduma, maboresho ni mengi na kili, lakini pesa zilizopelekwa kituo cha afya cha Kapele ilibidi vituo vingine ndani ya kata ambavyo havijaanza kupata huduma kama Ivuna, Kangamo vingekuwa vimeanza. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, kukuongezea, ninayo barua ambayo mimi kama mbunge niliandika kuomba namna ambavyo vifaa vilikuwa vinaondoshwa kutoka kituo cha afya cha Kapele kupelekwa miradi mingine, ambayo mimi kama mbunge sikulizishwa na jambo hilo. Niliandika barua kwa afisa tawala wa mkoa kwamba nina mashaka, nimetia mashaka namna ambavyo Vifaa vinatolewa, kulikuwa kuna dalili ya kuonyesha kulikuwa kuna ibiwaji wa vifaa, na hiyo barua nitawasilisha kwenu kuonyesha kwamba nilitilia mashaka na nilisemea jambo hilo, alikupewa ufafanuzi. Mimi ndugu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa, niungane na kauli yako moja tu, TAKUKURU waingilie kati kuanzia pale ambapo pesa milioni 400 zilipokuwa zimeishia, zilipoanza kuja pesa nyingine, tunaomba jambo hili lifanyiwe uchunguzi. Pesa za Chama cha Mapinduzi zinakuja, ni kweli na tunakiri, lakini zinavyotumika hazitumiki ipasavyo. Na mimi kama mbunge kuomba pesa ndio jukumu langu, kusimamia pia ni jukumu langu, lakini ziko mamlaka ambazo zimepewa kwa ajili ya kusimamia jambo hili, na mimi nikiri sikulizishwa.
CCM oye! Kwa hiyo mwenyekiti wa chama ni kutafuta mwezi wa nne, mwezi wa nne, wa tatu, mwishoni wa nne tukafike huko. Hiyo ni special case. CCM oye!
Kwa niaba ya wote walioshiriki kuandaa taarifa hii, na mimi ni Nyangeta Sifuko. Usisahau kusubscribe, like na comment kwenye channel yetu ili uendelee kupata habari zetu.